Mbona baba hajali kabisa kuhusu sisi?
Usijali mwanangu, kwani baba anatupenda sana, sawa? Na ameenda kutafuta, atarudi. Kwa hiyo usijali kuhusu hilo, jali afya yako kwa sasa, sawa mwanangu?
Sawa mama, ila mimi naumwa. Na wewe sasa hivi tena hufanyi tena biashara yako ya kuuza mihogo. Sasa tutakula nini?
Ni sawa mwanangu, hili ni jiko la mama. Babako ameenda kutafuta, unanielewa mwanangu? Na anatupenda sana na anajali kuhusu sisi, umenielewa mwanangu? Pole.
Na kiu cha maji.
Kiu cha maji mwanangu.
Ndio.
Haya, ngoja nikakuchukulia.
Sasa mke wangu, mimi nawahi kazini. Kwa hiyo nakuomba tengenezaga basi chochote kilichokuwepo na mimi nikirudi nipate kula.
Sasa na huko unakoenda huko, naomba uwahi kurudi. Si umenielewa?
Sasa mke wangu, kwani mimi huwa nachelewa kurudi kazini?
Kila siku kunirudi hapa saa 6 saa 7. Hiyo kazi gani?
Basi sawa, tusibishane. Haina shida mke wangu. Nitawahi kurudi. Wala usijali. Nakupenda sana na pia napenda sana kuheshimu kauli yako. Sawa?
Sawa.
Marahaba, ujambo?
Jambo. Lichi mama.
Poa. Imekuwa vizuri sana kupita hapa. Maana nataka kaniombee ruhusa shuleni.
Sawa, nitaenda kuombea ruhusa.
Yaani ukiniombea nitakushukuru sana.
Sawa, haina shida. Mami naenda.
Haya, karibu tena mwanangu.
Lichi baadaye.
Ah.
Karibu. Vipi kulikoni?
Ah, dada yangu. Sikujua kama ndio umehamia huku. Sasa jamaa simuoni mtaani. Sasa nimemhamisha huku ndugu yangu.
Sitaki kunifuatilizia. Wewe na mimi tulishaachana kitambo. Wewe vipi?
Mimi si kwamba nakupenda wewe dada yangu. Hapa nikuelekeze tu kitu kimoja. Kuna kitu kimoja nataka nikuelekeze. Hebu njoo kwanza. Tajie.
Nini tena? Wewe vipi?
Nani dada? Jamaa akaniagiza jambo lake Bruno pale. Akasema ni kweli Bruno anakupenda sana ila hana muda hajapata muda wa kupata kuongea na yeye. Akasema Nifikishe mimi hapa kwako. Bruno ametokea kukutana na wewe. Kwa kweli Bruno anasema wewe ni mzuri sana. Kama utajali dada yangu, tafadhali naomba uwe na Bruno. Alafu isitoshe huyu ni mtoto wa darasa la 7 sasa hivi hapa. Kwa hiyo unajua kuna haya majukumu ya mwalimu anakuagiza kesho mje na 2000, alafu wewe mwenyewe unaogopa kuambia wazazi kwamba kweli nikiwaambia.
Bruno huyu na ukubwa wake wote huu ananipenda mimi? Aya, nitalifikiria.
Unajua huko kuna wenzako huko wanakuzidi mambo. Kwa hiyo unatakiwa ukiwa na Bruno itakuwa mambo yatakuwa shega yani. Unatakiwa umkubalie jamaa, yani kuhusu mambo ya pesa, mambo madogo madogo atayamaliza yeye.
Sawa, nitalifikiria.
Odi. Odi.
Wewe vipi? Eh?
Dada, mimi nimekuja huku. Hiki nimekiokota pale barabarani.
Yaani wewe mtoto wewe. Hiyo tabia yako. Watakuchoma moto na hiyo rudisha. Ulikotoka rudisha. Haya, nenda.
Sawa dada, mimi nakurudi.
Baba, mjambo?
Hatujambo.
Karibuni.
Asante. Mama, vipi bado anaumwa?
Mwenzangu bado anaumwa.
Pole yake. Mama, leo miogo tumeiwahi hapa.
Asante. Kweli biashara ngumu mwanangu.
Leo tumeiwahi kweli kweli. Nataka miogo ya 300 hapa.
Biashara ngumu mwanangu, si unajua tena sana wakati huu tena. Msema 300 eh?
Ya 300.
Haya. Na miwili nitawaongezea wanangu.
Asante sana. Leo miogo mizuri mama.
Unajua tena mwanangu.
Haina haja kuongea.
Leo miogo mizuri mama.
Mizuri mwanangu. Tunajua sasa hivi masika masika hii inakuwa vizuri.
Hata zawadi hamna mama.
Mwanangu, shaongeza.
Haya.
Haya.
Nige poe na lichi.
Haya.
Dada hujasema hata asante.
Hii hapana. Haya.
Dada, habari? Mzima kidogo mambo.
Kwani hapo kwangu ipo?
Shida kuongeza miogo Bruno hapa na hapa.
Umeikuta hapo kwangu?
Hii mimi inanitosha.
Ila kosa nini miogo mitatu utakula kwa utashiba.
Hii inatosha.
Wewe kuongeza na Bruno hii hapa. Hii hapa zako ile idara.
Hamna hii ina. We Bruno vipi?
Kazi ngumu mwanangu.
Changamoto ilitokea wapi?
Wengine wanabana mwanangu, wale wanabana.
Kwa hiyo unaenda kuomba au umeenda kuchukua mzigo?
Wewe fikiri kali haizi mwanangu kumpoa mtu mwanangu.
Unasikia sasa wangu, usizingue kwa siku nyingine. Sawa, wewe ni dogo langu, afu tuishi tofauti.
Wewe vipi babu wewe?
Tulia dogo, sio kazi uliyofanya, sawa? Nikikuagiza kazi fanya kazi kiusafa sawa, unasikia dogo langu, sawa?
Bibi tu.
Unasikia? Maana yule mzee alikuwa ni kumkwala afu napita kushoto, sio kwamba unaingia ingia ovyo ovyo.
Baridi. Ila kazi ngumu mwanangu, sidhamia hivyo sasa.
Sikia sasa, acha kuzimini ndo kiongozi wako, unasikia dogo? Hapa mimi mwenyewe nakulea hapa, unasikia, unaishi kwa ajili yangu, unaelewa? Alafu usiniletee mambo ya ajabu ajabu, sawa?
Kazi ngumu babu.
Sikia, sio kazi ngumu, sasa tunakutoa kwenye kuchekesha hapa au watu wagombea umisi mwanangu. Wa, vipi dogo?
Wa vipi? Kuna sister nimekutana nimepishana naye nikampola pochi. Nenda kwa sister naingia ndani, sister ananisukumiza.
Wa, wajanja unazingua.
Kashaharibu tayari.
Hizi issue zako nishakwambia toka muda wangu unazingua. Itafikia sasa tuanze kujaziana inzi hapa inakuwa sio poa, unasikia?
Kashaharibu tayari.
Oh mwanangu unazingua.
Kitu gani cha kupoa unapeleka kwa sister wewe?
Unasikia? Wewe mambo ya maskani ya maskani tushakwambia, yani hapa ni hapa tu, maskani maskani mwanangu, nishakwambia toka kitambo na kuelekeza mwanangu, unakuwa kwa siku nyingine usije urudie kufanya kazi kama sawa.
Ungekileta maskani. Sasa wewe mwanangu vipi wewe, mbona mkusanya dogo wakati kashaleta mzigo huu hapo?
Subiri.
Sisi hapo tusaule mwanangu.
Sikia, sikia dogo, sawa? Huu mzigo hatusauli saizi kwa sababu gani? Wenyewe kashachomesha, takikana kwa sister kule, afu atuelewe alikotoka ni mishe gani, unaelewa? Huu mzigo tunabaki nao kwanza hapa, tunaangalia mazingira kama mishe ziko fresh, baadaye tutakuja kuusaula, unaelewa?
Hapo baridi babu.
Sio poa, ila mimi nilikuwa nakupatia kintu zaka siku nyingine. Sister, hivi vitu simhusishe wala maza, unasikia? Unapopiga mzigo unauleta huku tunamaliza kisela namna gani tunaishi?
Leta maskani huku babu.
Kibarida tu mwanangu, onyesha.
Imeisha hiyo.
Bruno, mbona nishika tu, ongea shida yako.
Ila samani, nilikuwa naomba kidogo kutoka pembeni tuzungumze.
Ndio huyo kanisubiria pale.
Poa. Hidaya, asante sana kwa kunielewa, kwa kutoka pale kwa kuja kwangu. Shida yangu mimi ni moja tu. Moyo wangu hufanyi kazi bila kukuona. Sina amani na sina raha kabisa juu yako. Nimetokea kukupenda sana na ndio maana nimemwagiza brother yangu, ndugu yangu. Naomba basi unielewe japo kidogo. Najua yote umeshapata juu yangu. Basi naomba nisikie hata kauli nzuri kutoka kwako.
Lakini Bruno, haujui kama mimi mwanafunzi?
Najua Hidaya, shida kubwa ni moyo. Moyo wangu hauna kazi kabisa. Unaumia sana juu yako. Naelewa kabisa wewe ni mwanafunzi. Ni mbaya sana kutembea na mwanafunzi, lakini mimi nimeshindwa kujizuia. Moyo wangu unakupenda sana.
Kwani Bruno, haujui kama mimi mwanafunzi? Lakini mimi nakuheshimu kama kakaangu mkubwa.
Hidaya, mimi najua lika yangu na lika yako tofauti kabisa. Ila tambua moyo hauna lika. Tukizungumzia upendo, kuna wazee na wanapendana, vijana wanapendana, hadi watoto wadogo wanapendana. Utofauti wake sisi hatuelewi tu wana hisia kiasi gani. Sawa, nakuomba Hidaya, basi jaribu tu hisia zako juu yangu, ziweke basi juu yangu. Nakuomba Hidaya, please. Mimi nakupenda. Najua ni mdogo kwangu, ila mimi nahitaji sana kuwa na wewe.
Ila sawa, naomba iwe siri.
Kuhusu siri usijali. Mimi ni Bruno. Mimi nahisi mtaa huu hakuna mtu yoyote atakayejua. Ili mradi tu nakuomba, nipe mapenzi ya dhati. Nakupenda sana.
Yaani tunafuga tu mfuko hapa na kuuza hawauzi na kuchinja hawachinji. Sasa hapa na watoto wazuri wananikataa, kila nikitongoza hamna, kwa sababu sina hela. Na alafu hapa lazima nimuuze mmoja hapa, nauza huyu huyu mkubwa huyu, namuuza mimi. Haki ya Mungu kudadeki.